Jamani, maombi yenu. Kesho kutwa ninasafiri kuelekea Ghana kwenye mambo ya kikazi ofisini kwetu hapa. Sasa hizo ndo posti anazoposti ex wangu saizi. Jamani, tunatishiana maisha. Atasafiri kwenda Ghana kweli? Kama nauli tu ya kuja hapa getoni kwangu alikuwa anaomba. Nauli ya kwenda Ghana atapata wapi? Don't nani, don't get. Don't ha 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 my life. Usinitishie maisha yangu bwana. Kwenda huko.
Mtoto mdogo unafuga fuga kitambi tu afu hela huna, muangalie unakaa kia sala sala tu. Jamaa wewe.
Wewe na six pack hela unayo, amoni leta matata. Hivi ukiona mtu kama mimi nina kitambi na lika langu elimu zako ni focus kutoboa. Wewe endelea kutafuta six pack hela una nitegemea kupata mademu. Bado mademu wakiwapenda mnawapiga. Manyongo.
Mafuta, unafuga fuga mafuta, maneno kibao, ndio maana mnakuwa wazembe mnalala kizembe.
Achana nayo, nataka toka, nataka nifungue sheli, achana mafuta yangu.
We endelea tu kunisema. Niseme, niseme. Na watu wananiletea taarifa zako. Nikikukamata nitakung'oa meno mawili ya mbele. You will die on my hand.
Aya jamaa, hapa basi mimi nimeingia Lamu mara ya kwanza. Basi nasikia mtu, "Oya, mwana nkundu yako we, mwana nkundu yako." Nikamwambia shekhe, mbona matusi? Asema si matusi bana. Mimi naanza kuzusha, nataka kupiga na watu bwana. Mwana nkundu yako, mwana nkundu yako, mimi sikutukani. Nikamwambia basi maanisha nini mwana mkuu, mwana mkuu? Asema mwana mkubwa, mwana mkubwa ndugu yako. Mwana mkubwa ndugu yako, ndugu huyo, mwana nkundu yako. Hey, Lamu. Hey, sisi Malindi hatufanyi vitu hivyo vya kijinga. Ukinirara ujinga mimi naona kumarigiza kinyocho.
Jamani, kuna utoto mwingine kwenye mapenzi tuuache. Jamani, swala ya kukata simu ati limekuwa zito kama kumuua shetani jamani. Yaani kama siwezi. Jamani, pakukatia upo juu kama baby good night. Kata simu, kata. Paka mwanze kuambia baby good night basi. Bye. Usiku mwema baby. Okay, bye. Okay. Kata basi simu. No, mimi siwezi kata wewe. Ah, kata wewe. Kata wewe. Kata wewe. Mimi siwezi kata wewe. Mimi siwezi kata wewe. Kata wewe. Kata wewe basi. Kata wewe. Kata wewe. Jamani, huu ni upumbavu. Watu wa mitandao, msicheke na kima. Kata simu. Mkiona wanapoteza muda dakika zao, linda dakika za watu. Wanabishana bishana, kata. Kata, kata wewe, kata wewe, kata wewe, kata wewe. Kateni, kata. Pumbavu. Kata wewe.
Hapo. Wewe usinipigie sasa hivi simu, niko kwenye maombezi hapa. Dakika 2 nitakupigia. Hapo.
Oya oya, teja nishampa 15,000 kaniachia Samsung Note 10. Hii hapa. OG kabisa Samsung Note 10. Acha tu. Angalia vitu karibuni da kutamu. Yaani watolee simu muone kudada hiki zenu. Oya. Mbona huyu jamaa kanichapa simu? Mimi ndo nimekaribishwa da au vipi? Mama yangu, 15 yangu. Oya, hebu ngoja kwanza.
Enzi hizo umekosana na bi mkubwa, bi mkubwa kwa hasira akataka kukupiga kofi. Anarusha hivi mkono mzee, ukainama kulikwepa wap. Maskini ya Mungu, kumbe hapa nyuma alikuwa amekaa mshua, yuko busy ananyoa zake ndevu hivyo, afu mshua wako ni miongoni mwa wale washua ambao wana busara nyingi, kwa na upala hivi. Kofi likamkuta pa kichwani. Hapo ndo utajua kwa nini wahenga walisema pata shika, nguo kuchanika, kivumbi na jasho.
Usipokuwa tayari kuliwa kidogo huli. Uliwe kidogo utakula. Sasa unataka kula tu bila kuliwa? Haiwezekani.
Sina maana hiyo.
Pia kiongozi. Kwa hizo ndo kazi zetu hapa, magari, nyumba za kupanga, nyumba za kupangisha, viwanja. Alafu hakuna dalali anayepata hela kwa kuuza gari mpya. Dalali anapata hela kwa kuuza gari ya zamani. Yaani mwanangu, si viwanja hadi mkoani tunakuletea ukikitaka. Niambie unataka gari gani? IST, rangi ya blue au silver au nyeusi. Ipo mwanangu moja kali sana, ina fogi, ina redio ya Japani, ina sunroof nini, tairi mpya, kali, ina rim, namba D. Unaitaka? Kama ukikosa hiyo ya mdada mmoja hivi, yeye bwana yake ndo anamletea gari tiaga yani, afu anaifungia tu ndani, anaendaga na gari ya mumeo. Ila yeye kama yeye anaiuza gari kali, unajua kitumia mwanamke. Na tukikosa hiyo kuna gari nyingine ya muhindi mwanangu, ipo hapo Kariakoo. Huyo muhindi unajua muhindi akikaa kwenye gorofa juu analala chini duka, atembee nayo. Katembea sana kenda nani Coco Beach kula miogo. Kali sana mwanangu nakuletea. Na hapo dalali anaongea sasa kama gari na kiwanja anavyo. Na naye anauliza kwa mtu mwingine mjini hapa. Ukitaka kujua mwanamke uliyekuwa naye au demu unayekuwa naye au unaishi naye au unayetaka kumoa kama ni wife material, siku akikuomba hela, baby naomba nifanyie mpango, nahitaji 500,000, unamwambia sawa. Ile tarehe ikifika mwambie hivi, baby, na mama naye ameomba hela hiyo hiyo siku hiyo hiyo, tunafanyaje? Mwanamke ambaye anatakiwa kuolewa, mwenye maadili, mwenye ethics za ndoa, wife material, atakwambia baby, mpe kwanza mama. Ukisikia jibu tofauti na hilo, akili kumkichwa, mimi sikufundishi tena. Mbona chooni ufundishi? Ukifika ufanye nini?
Nikakuletee maji?
Unangoja nini muda wote? Unakaa kung'oa macho tu hapa kwenye mavitu ya kipumbavu hapa. Na mdomo unafanya unajifunza nini? Toka.